Chama cha wanasheria humu nchini kimewataka Inspekta Jenerali wa polisi na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai kuharakisha uchunguzi kuhusu visa vya mauaji yaliyotekelezwa hivi majuzi humu nchini. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, chama hicho kimeelezea hofu yake kuhusiana na ongezeko la visa vya mauaji yakiwemo mauaji ya mfanyikazi wa shirika la KBC Betty Barasa.
Kikishtumu mauaji ya kikatili ya mfanyikazi wa KBC Betty Barasa, chama cha wanasheria humu nchini kilionekana kutoridhishwa na hatua za usalama zinazochukuliwa na serikali. Mauaji ya Betty Barasa yalijiri wiki 2 tu baada ya mkurugenzi wa mawasiliano katika Tume ya Taifa ya Ardhi Jennifer Wambua kuuawa kikatili. Uchunguzi unaendelea, lakini kufikia sasa hakuna mshukiwa aliyetiwa nguvuni kuhusiana na mauaji hayo. Wakati huo huo, chama cha LSK kimehusisha ongezeko la mauaji hayo na utepetevu wa maafisa wa vitengo vya usalama na taasisi za kulinda kikatiba kulinda mali na maisha ya Wakenya. Chama hicho sasa kimewataka Inspekta Jenerali wa polisi na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai kuharakisha kutoa ripoti kamili kuhusu mauaji hayo. Aidha, chama hicho kimetoa wito kwa serikali kuhakikisha masharti ya usalama yanazingatiwa kikamilifu wakati huu wa janga la COVID-19 ambapo kuna uwezekano wa kuongezeka kwa visa vya uhalifu. Kupitia taarifa iliyotiwa sahihi na afisa mtendaji wa LSK, chama hicho kinahimiza serikali kuwapunguzia Wakenya mzigo wa ulipaji kodi jinsi ilivyofanya mwaka jana kwa kupunguza ushuru wa PAYE zinazotozwa wafanyabiashara na wadau wa sekta nyingine za uwekezaji kutokana na kanuni na kukabiliana na janga la COVID-19.